إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، لا إله معه ولا إله غيره. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن، وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. وأشهد أن سيدنا وعظيمنا وحبيبنا ومعلمنا وقدوة سلوكنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله في محكم تنزيل وعزيز كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. Ndugu Waislamu, nakuhusieni kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama ninavyostahiki kuihusia nafsi yangu juu ya hilo. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, hakika ya umma wowote unapoacha misingi mema ya dini yake na unapoacha mbali kitabu cha Allah subhana na sunna za mtume wao, na unapoacha kufanyia kazi mafundisho mema aliyoyaleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi umma huo utaishi katika dhiki kubwa, dhiki ya dunia na dhiki ya akhera. Umma huo utakuwa hauna khairi ndani yake, wala hautakuwa na baraka katika maisha yao, bali uonevu, dhulma pamoja na unyanyasaji na udhalilishaji yatakuwa ndiyo mafikio yao, ndo matunda yao. Ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, ma aktharu taharrush alyawm, ni ukubwa ulioje wa udhalilishaji uliokuwepo katika zama hizi tulizokuwa nazo. Wama aktharu almutaharrishun, na wingi ulioje wenye kudhalilisha katika jamii yetu. Ndugu zangu katika iman, i'lamu rahimakumullah, fahamuni Mwenyezi Mungu akurehemuni nyote. Hunaka asbabun tujlibu hadhihi almushkila, wallahi kuna sababu nyingi mno zinazopelekea kutokea kwa matatizo haya. Minha nadhkuruha alyawm insha Allahu, miongoni mwa sababu hizo tutazitaja leo baadhi yao ambazo Uislamu umetuongoza kwamba yakiwepo mambo haya basi naam, udhalilishaji utakuwepo tu. Zikiwepo sababu hizi, naam, mtadhulumiana tu. Zikiwepo sababu hizi, naam, vijana watakataa kuoa, na naam, watoto wataendelea kubakwa, na naam, almukhannithina, yani wanaojifananiza na wanawake wakati wao ni wanaume, mabaradhuli wataongezeka tu. Hunaka asbabun, ziko sababu nyingi. Minha, miongoni mwazo, dhaifu liman, ni watu kudhoofika imani zao. Qala Allahu subhanahu, Mwenyezi Mungu anasema, waman ya'shu an dhikri rrahman nuqayyid lahu shaytanan fahuwa lahu qarin, yoyote ule ambaye kwamba mwenye kuishi kinyume akapuuza utaji wa Mwenyezi Mungu subhana arrahman, Allah anachokifanya nuqayyidh lahu shaytana, Mwenyezi Mungu anamwegemezea shaitan, fahuwa lahu qarin, Mwenyezi Mungu anamsalitishia shaitan, fahuwa lahu qarin, shaitani anakuwa ndo mtawala wa mambo yake, ndo mwenziwe, rafiki yake, ndo mpangaji wa mambo yake, ndo muamuzi wake. Anachokiwaza katika akili ni kile kinachoendana na shaitani. Naam, hupati kazi mpaka ufanye naye mapenzi, amekudhalilisha.
Naam, watoto wa watu wa kike hawasalimiki kwa mikono yake. Naam, amewadhalilisha. Anatumia nafasi aliyonayo kudhalilisha watoto wadogo na wanawake. Naam, amewadhalilisha. Nini? Shaitani amekuwa ndo mtawala wa mambo yake, imani yake imeshuka. Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa mambo ambayo yanayosababisha udhalilishaji, alfaraghu, ni watu kuwa na muda hawana kazi yoyote, wamekaa tu. Qala alqailu, kuna msemaji anasema, idha lam yustamalu bima yunfa'u, hii faragha, muda ambao mtu hana kazi yoyote, usipotumika kwa ajili ya manufaa, fahuwa daun qattalun lilfikri walaqli. Wallahi, hii mtu kukaa hana kazi yoyote, daun ni maradhi, qattalun ni muuaji mkubwa huyu, lilfikri walaqli, ni muuaji wa fikra za mtu na ni muuaji wa akili ya mtu. Leo vijana maskini wengi wamekaa hawana kazi yoyote, wamekaa maskani, hawawezi kujiwezesha wala hawana wa kuwaongoza wakajiwezesha maskini. Nini kinachotokezea? Wanafikiria kubakana tu basi, wanafikiria kufanya udhalilishaji tu basi. Mtoto wa watu hapiti salama, anadhalilishwa. Kwa nini? Kwa sababu faragha imetumika vibaya. Wa hiya ni'matun, na hii faragha ni neema, min ni'matillah, miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, neema mbili wamepokonywa wengi katika watu neema hizo, asihhatu wal faragh, ni kuwa na siha njema na kuwa na faragha. Mtu faragha yako huitumii vizuri, badala ya kuitumia kwa ajili ya maendeleo ya jamii na nchi yako, wewe unaitumia faragha kwa ajili ya kuidhalilisha, kwa ajili ya kuiangamiza, kwa ajili ya kuiteketeza jamii na kuondosha nguvu kazi ya taifa lako. Wallahi anta, wewe aduwwun li biladika, wewe ni adui. Mtu mwenye kufanya hivi anakuwa ni adui wa nchi yake. Ibadallah, enyi waja Mwenyezi Mungu, wa min asbabi taharrush, na katika sababu za udhalilishaji, adamu tahammalu almas'uliyya fi almujtama, ni watu kukwepa majukumu yao katika jamii. Baba anamuona kazi ya kulea ni kazi ya mama, na mama anaona kazi ya kufuatilia watoto ni kazi ya baba, na jirani anaona mtoto wa jirani yake yeye hamuhusu, na mpita njia anamuona mtoto anayefuatana na mtu ambaye hata hamjui wala hamuulizi, kwa kuwa si wake hamuulizi chochote. Kila mmoja anaona hili jukumu sio jukumu langu. Waqad nasau nnasu, hakika wamesahau watu, qaula rasulillahi sallallahu alayhi wasallam hinama qal, wamesahau kauli ya Mtume pale aliposema, kullukum ra'in, nyote ni wachunga, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote kila mmoja ataulizwa juu ya uchungaji wake namna alivyouchunga. Kisha Mtume akaainisha makundi ya watu, akamtaja mama ni mchungaji wa nyumba yake na ataulizwa juu ya uchungaji wake, na akamtaja baba ni mchungaji wa watu wake na ataulizwa. Wa kulluna al-abau, ndugu zangu katika imani, na wanaume sote ni mababa. Wa kullukunna ummahatu, na wanawake nyote ni mamama. Wa kullukum mas'ulun, na nyote mtaulizwa. Wa kullukum mas'ulun an ra'i, wa kullukum ra'i, na nyote ni wachungaji. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, na nyote mtaulizwa juu ya uchungaji, namna gani mmechunga. Ndugu zangu katika imani, anapodhalilishwa mtoto katika mtaa, sehemu, asije akajiona yule ambaye si mtoto wake hahusiki. Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, sote tunakwenda kuulizwa, mlichukua hatua gani nyie mtaani kwenu baada ya kumuona fulani mtoto wenu miongoni mwa watoto wenu ana tabia za udhalilishaji? Mlichukua hatua gani? Mlichukua jitihada gani? Na wewe ulichukua hatua gani baada ya kumuona yule, mbona kama simfahamu fahamu? Ulichukua hatua gani kumhifadhi? Ulichukua hatua gani kumzuia? Mtume sallallahu alaihi wasallama alituambia waziwazi, unsur akhaka dhaliman au madhlum, mnusuru ndugu yako anayedhulumu au Anayedhulumiwa. We yule ulikuwa unamuona sa kwa dalili zile, mbona mie ananitia mashaka? Samahani, unamfahamu huyu? Huyu mtoto unaenda naye wapi? Kwani ni nani yako? Hayo yote we hujauliza. Atantolea hadithi au atatoa hadithi, atasema min husni lislami lmari tarkuhu ma la yanihi, miongoni mwa uzuri wa Uislamu wa mtu ni kuacha yasiyomuhusu, na mimi yule simjui, hanijui, hanihusu. Ayuha lahibba, enyi ndugu zangu, indana daun maradhun, sisi jamani tuna tatizo, tuna maradhi. Alaina an naquma biilajiha, ni lazima sote tusimame kwa mguu mmoja, sote tusimame kwa kauli moja, sote tusimame kwa nguvu moja kuyatibu haya maradhi. Wallahi walmuntashiruna bainana, na wenye kueneza haya maradhi ndo tunazunguka nao, biasbabi nadhkuruha, kwa sababu ambazo leo sisi baadhi tunazitaja. Minha alfaragh, miongoni mwa sababu hizo ni kwamba watu wanakaa hawana kazi ya kufanya. Akili ukiiacha bila ya kazi maalum inafikiria ujinga tu, inafikiria ukatili, uhalifu. Lazima wafike watu pahala wafikirie vijana wao, mtoto wangu yuko chumbani anafanya nini? Kijana wangu sasa hivi yuko wapi na anafanya nini? Watu wangu wako wapi na wanafanya nini? Akirudi muulize, ulikuwa wapi? Ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa una nani? Ratiba zako zikoje? Mbona sikufahamu? Jukumu la kulea sio jukumu la kulisha, ndugu zangu. Mtoto wako atakapokuwa mwema kwa kumlisha tu na kumvisha, ikawa wewe huna habari na tabia zake, kisha akaja akawa mwema, sema alhamdulillahi alladhi anqadhahu min alhalaki. Mshukuru Mungu kwa kusema na mshukuru Mwenyezi Mungu ambaye amemkinga huyu mtoto na kuangamia. Wala usije ukajigamba kwamba mimi huyu mtoto nimemlea. Anta, wewe bwana, ma rabbaitahu, hujamlea aslan, walakinna anta at'amtahu, lakini yule mtoto wako wewe umemlisha tu na kumvisha. Rabbaita Allah subhanahu wa rabbaitahu Allah subhanahu, Mwenyezi Mungu ndo amemlea yule mtoto na ndo amemwongoza kwa rehema zake. Na kathiru min al-aba, ni wengi katika wababa leo hawana kabisa habari za kulea watoto wao. Yani baba anaingia ndani saa 1 usiku, anatoka alfajiri, akirudi haulizi watoto wameshindaje, haulizi watoto wamelalaje, haulizi watoto tabia zao zikoje, haulizi maendeleo ya mtoto. Kathiru min alaba, wengi sana wanaona jukumu lao ni kupeleka chakula nyumbani, kupeleka matumizi, kazi imekwisha. Ayuha alahibba, ndugu zangu, riayatul abnai, kulea watoto, riayatul abnai, kulea watoto, masuliyatul mushtaraku baina zawjaini, ni jukumu la kushirikiana baina ya wazazi wawili, mke na mume. Sio la mama tu peke yake wala sio la baba tu peke yake, ni mushtarak, lazima watu washirikiane. Kwa hiyo miongoni mwa sababu kubwa kabisa ni kuwepo hivi vimaskani maskani, vijana wanajikusanya chochoroni, watu majumba mabovu wanakaa tu, yani wanazuru, yani hawana mpangilio maalum. Udhalilishaji unatokea kwa sababu muda hautumii vizuri, hawana cha kufanya, hatima yake wamekaa wanadhalilisha. Wa minha, na miongoni mwa sababu zinazopelekea udhalilishaji ndugu zangu, adamu kafalati lijtimaiyati al-amma, ni kukosekana kwa ulezi wa jamii ya pamoja. Sote si ni mashahidi. Zamani ukikutikana umefanya kosa, huyu mzee wa jirani, yani jirani wa mzee wako anamtia adabu mtoto wako. Akija akishtaki nyumbani, jirani kanipiga, mzee fulani kanipiga, we huulizi kitu na we unamwengeza. Leo mtoto wetu akija akinishtakia jirani kanipiga, mendo nakwenda kumtukana, hunisaidii kula, hunisaidii mavazi, akiumwa hupeleki hospitali, sitaki kufundishwa kulea mtoto wangu, nalea mwenyewe. Hivyo imekuwa. Kwa hiyo kila mmoja anamuogopa mtoto wa jirani yake, bali ubaya ulivyo na watoto wa siku hizi kila kitu wanaona. Pengine ndo ukimpiga atakwenda kusema kwa mama yake, hasa alikuwa anataka kunibaka, anataka kunifanyia vitendo vibaya, nilivyokataa kanipiga. Kesi inakuwa dhidi yako badala ya kuwa wewe ndo mwokozi. Tumefika hapo ndugu zangu. Kwa hiyo kukosekana kwa ulezi wa pamoja katika jamii imesababisha jamii yetu ya leo kuogopana na watoto kuendelea kuharibika na udhalilishaji kuongezeka.
Laiti kama tungelikuwa tumerejesha kule kulea kwa pamoja, mababa wakawa mababa wema, maana na wabaya pia huzeeka. Mtu huanza kuvuta bangi utotoni akazeeka nazo, hivyo wapo. Lakini ule wema wa mtoto toka anakuwa mpaka akawa baba mwema na mama mwema, kisha ule wema ukaingia katika jamii, hili leo limekosekana. Kwa kukosekana kwa hili ndio jamii yetu imekuwa hapa. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man lam yahtamu bi amri almuslimina falaysa minhum, yoyote yule ambaye kwamba anajiona jambo la Waislamu halimuhusu, huyo si katika wao. Yani wewe huwezi kusema mimi ni mwanajamii ikiwa haya mambo ya jamii hayakuudhi, hayakukeri. Yani unamuona sasa huyu ni mtoto wa fulani, lakini mbona huyu kijana anayefuatana naye simuelewi? Hamadi sio Hamadi aliyokuweko hapa, njoo huyu nani yako, mkoje? Mbona kama, hebu nifahamishe nielewe. Wahakadha, ndio inavyotakiwa. Kullukum yadan wahida, nyote ni mkono mmoja. Alaikum biljamaa, jilazimisheni kuwa wamoja. Fa innama, kwa sababu ukweli ulivyo, yaakulu dhibu min alghanami alqasiya, siku zote bweha au kondo, siku zote bweha au mbwa mwitu humla kondoo anayekaa peke yake peke yake. Usikae ukalea peke yako. Tuondokane na malezi ya kujitegemea mie na mie na watoto wangu, bali tuoneni masuliyati almujtamaa ni masuliyatul amma. Jukumu la kuiangalia jamii ni jukumu letu sote, ndugu zangu wa Kiislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallama amesema, inna sharra nasi manzilatan inda Allahi yauma alqiyama, watu ambao wana nafasi mbaya siku ya Kiyama, man ni watu ambao kwamba wadaahu au tarakahu nnasu, watu wamewatenga au wamewaacha watu hawa. Kwa nini? Ittiqaa fuhshihi, kwa watu wanavyoogopa ubaya wa maneno yake machafu na tabia zake mbaya. Yaani we mwanao unaambiwa sabana ana tabia hizi, mwambie ajirekebishe, mnamsingizia, mnaniona ya choyo. Ndugu zangu, hatuwezi kufika. Kila mmoja akihisi mwanawe anasingiziwa, mwanawe anaonewa, ye hapendwi katika mtaa, hatuwezi kufika. Lakini tukijihisi anayeniambia ananipenda, lichukue hilo lifanyie kazi. Kwa hivi tu tukishirikiana ndo tutafika mbele. Kinyume na hivyo, kila siku tutanyooshea vyombo, sijui askari hawajafanya nini, mahakamani hawajafanya nini, sijui wapi hawajafanya nini, wakati wao wao na wao, mara leo kumeanzishwa tume, kumeanzishwa kamati, kumefanywaje kutibu haya maradhi, huku sisi chini wenyewe pia bado hatujakaa vizuri. Tusaidiane, wataawanu ala albirri wattaqwa. Ndugu zangu, wa min asbabi taharushi, na miongoni mwa sababu za kutokea udhalilishaji, sababu ziko nyingi, lakini miongoni mwazo ni tabarruju nisai wa ghiyabi almahrami alghuyur, ni wanawake kutembea utupu, kutembea bila ya stara, na wanaume mahram kukosa wivu. Yaani mke wako mwenyewe anakwenda kazini, kavaa kisketi kinambana na amevaa nguo juu topu, subhanallah, akramakumullah, kifua chake chote kinajulikana kikoje, na we mume upo umeridhika, mkeo anatoka hivyo. Ni nani aliyesema kazi haifanyiki mpaka mtu akae uchi akae vibaya? Nani? Nani aliyemlazimisha kuvaa vile? Yuko wapi mume aliyesimama akamkataza yule mwanamke asiende vile? Yuko wapi? Ndugu zangu katika imani, kuwaacha kina mama wakenda wanavyotaka wao bila ya kuongoza, mnakuwa nyie hamjafanya kiwama. Arrijalu qawwamuna ala nisai, wanaume ni wasimamizi wa wanawake, kwa sababu annisau, wanawake, kathratu nisyan, ni watu Mungu kawajalia wanasahau haraka. Umewekwa wewe mwanamume umuongoze, nini kinachotokezea sasa? Maskini yule mama akitoka nyumbani katutumka tutumka, huyu kijana maskini hawezi kumwambia kama mimi ushaingia moyoni mwangu. Anachokifanya, ghariza zikishampanda, anakamata yote anayejaliwa naye, ndo watoto wanadhalilika. Mtume sallallahu alaihi wasallama katika hadithi sahihi anasema kuonesha ubaya wa wanawake kuwa hawajistiri, anasema sinfani min ahli nari. Mtume anasema kuna makundi mawili ni watu wa motoni, lam arahuma ba'd, mimi bado sasa hivi sijayaona. Makundi mawili ni watu wa motoni, sasa hivi bado sijayaona. Akasema qaumun, kundi la mwanzo ni wanaume, maahum siyatun, wanapokwenda hutembea na bakora.
Kaadhnabil baqari, kama mikia ya ng'ombe zile bakora zao zilivyokaa, yani kule kwa kushikia kwembamba, kule kwa kupigia kunene. Yadhuribuna biha nnas, wanawapiga watu bila ya kosa lolote. Hawa watu wa namna ya kwanza. Na leo ndugu zangu, ukipita huko mitaani usiku usiku, kuna maeneo hupiti, watu wako hivyo, yani ili mradi ni udhalilishaji umeenea, wizi umeenea, uvunjifu wa amani katika miji. Kuna mitaa hupiti. Hivi tunazungumza, kuna mitaa hupiti. Kwa nini hupiti? Kwa sababu kuna watu tayari nyoyo zao zimekosa imani, wanahatarisha usalama wa watu wengine. Mtume kasema hawa ni watu wa motoni tayari. Wanisaun, na wanawake, kasiyatun, wamevaa, ariyatun, lakini wako uchi. Wamevaa lakini wako uchi. Kavaa mwanamke umbile lake lote unalijua, kama ana namba 7 na 8 ana 9 ana 0 ana kitu, unajua. Mailatun, wanakwenda kwa kujikatiza katiza. Mumilatun, wenye kwenda kwa maringo. Ruusuhunna kaasnimatil bukhtil maila, vichwa vyao kama nundu za ngamia, kwa kuweka sijui mashapro matuningi. Mtu hana nywele anatia na masponji, aonekane tu kisogoni kajaza masinga. Wanahadaa watu tu. Mtume anasema haulai, hawa wanawake wa namna hii, la yadkhulna aljanna, hawawezi kuingia peponi, wala yajidna rihaha, wala hawezi kupata harufu ya pepo. Wa inna riha aljanna, wakati harufu ya pepo la yujadu bimasiratin kadha wa kadha, inapatikana masafa ya mbali, lakini wanawake wa namna hii la yajidna rihaha. Na katika riwaya nyingine akasema ilanuhunna fa innahunna mal'unati, wanawake wasiopenda kujistiri vizuri wakavaa vaa tu kiaina. Wallahi, yule anayetoka hajavaa vizuri, maumbile yake yanaonekana, akitaka kuswali wallahi haswali vile. Ni dalili tosha kwamba hayupo katika staha. Kama yuko katika staha, kwa nini asiende kuswali vile? Akapiga tu Allahu Akbar, anatafuta nguo nzuri, kanga, sijui anatafuta nguo la kuswalia, akishamaliza anavua, anakuja zake, anaendelea na kazi yake kushughulisha wanaume, hatima yake mambo yanaharibika huko. Ndugu zangu katika imani, hadhihi mas'uliyatun amma. Haya majukumu ndugu zangu si ya mmoja, majukumu ya kila mtu. Alaina an natakhidhaha an nahmilaha, juu yetu ni kuwachukua na kuyabeba. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu kana lil awabin ghafura. Lillah alhamdulillah ala ihsani والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشأنه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه. عباد الله، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، كما أمرنا جل جلاله في محكم تنزيله وعزيز كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون. عباد الله، إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه، وثنى بملائكة مسبحة قدسه، وثلثت من برية أيها الجن وإنسه، فقال الله تعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين، وعنا معهم برحمتك وكرمك يا قوي يا عزيز يا متين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واجعل هذا بلدا آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم اصلح ولاة المسلمين أجمعين، اللهم اصلح ولاة المسلمين أجمعين، اللهم اصلح ولاة المسلمين أجمعين برحمتك يا كريم يا رحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله والشكر لله رب العالمين. وأقم الصلاة.